What's up, good people? Welcome again. Welcome again to our channel, this Isaac and Mwende channel. Unfortunately, Mwende is not around, but Isaac is there. Kindly continue subscribing and comment where possible, share so that we can get more subscribers to hit a target of 1,000. And with that, I know we will have the energy to do it. Ndugu yangu hapa najua yeye alienda mambo ya nursing na inampeleka vizuri, inampeleka vizuri hata
Went nursing bana. Went nursing, so good. Nursing, that's tuliingia, when was it? That's 2015. 2015 tulijoin, tuliingia 2015 KMTC.
ndio uliingia KMTC.
2015, 16, 17 tukagraduate Nairobi 29, was it 2019?
Exactly, 2019.
2019 I was with you, ukanipatia kuku nikakuja nikakula kwako
2019, yes. Hiyo wakati nilikuwa naishi Nairobi.
Nairobi, but you're still in Nairobi.
Exactly.
Tukatoka huko tukakuja nyumbani, hospitali ya nyumbani, kaanzia hapo
Ukaanzia hapo na unasongesha maisha vizuri.
na nasongesha maisha vizuri sana. Nursing is good up to now. That's 2019 to now. So huwezi sema ati sasa.
But we thank God for all those opportunity, kwa sababu mtu angeturudisha huko 2010 ndio tulifanya KCPE.
2010, that's
Just imagine the naive we were.
20 back then. Unakumbuka leo I was telling you zile picha.
Kwanza zile picha za party zile, hizo picha za party lazima tutaweka hapa watu waone tulitoka wapi.
Nakumbuka I was telling you today, Unakumbuka zile picha kama tumevaa kinyasa ya brown.
Mimi hiyo siku mzae alikuwa amenipatia viatu.
Za brown, zilikuwa za brown.
Viatu za black kubwa kushinda mguu, sasa umeweka makaratasi huko mbele.
Mimi I remember it was hiyo siku ya party. I think nilikuwa na viatu za red. Sijui za brown.
Lakini unajua in our life we ni mtu mmoja, mimi ukaa na ninacheka tu.
Why?
Ulikuwa na shida wewe.
Kiaje?
Sasa wewe ulinunuliwa viatu, unakuja shule unapata sisi tunakanyaga chini, unaficha viatu.
No, you know.
Unaweka viatu kwa bag. Unaweka viatu kwa bag.
You know that thing, nilikuwa nasema if you go to Rome, you do what the Romans do.
You do what Sasa Jumama alikuwa mwalimu naye akikuona unatoka mbio.
Na unahepa. Juu pia atakasirika na amekununulia kiatu vaa. Na wewe sasa unaenda unaona kila mtu havai kiatu.
By the way, I know most people have these experiences. Kuna watu wako na hizi experiences in a way. Mtu ulikuwa unaenda shule, mzazi akakuwa anaweza kununulia viatu. Na ukienda shule unapata wenzako hawavai hizo viatu, hawavai sweta kama mimi hata sikuwahi vaa sweta primary school.
Hawana. Huko au hukuwahi kuwa nayo.
Sikuwahi kuwa nayo. So unapata wewe uko pale, wewe ndio uko na sweta peke yako na uko na viatu.
Hukuwahi kuwa nayo.
Sasa inabidi hata ikifika unatoka tu nazo nyumbani.
Ukionekana nazo unashtuka.
Unaanza kufeel tu, I'm odd one out.
I'm awkward. Why am I odd one out?
But you can tell that story.
Inabidi.
And I wish one day when you open your YouTube channel, you will document that. So that even your kids can know that, by the way, most of our children are lucky. Kwa sababu, kama viatu siku hizi ni lazima ukuwe nazo shule.
Very lucky. Ndio uende shule. Back then, but you know, kama that time, nakumbuka madhe. Na amekununulia kiatu akubira bana, you need to put on this shoe when you go to school. Kwa sababu shule walikuwa mwaga moram, kwa na dunga dunga. Ukitembea chini itakudunga.
Lakini na wewe ukazoea juu uko na marafiki kama hizo hapana.
Na mimi nikifika, So
Au marafiki wote hawana viatu, hawana sweta.
Peter.
By the way, what was determining utajiri when we were in school, in primary school? Ni mtu kuwa na viatu na sweta.
Uko na viatu na sweta. Ai bana.
Hizo vitu mbili.
Alafu uko na 10 bob ya kula nini?
Lakini wewe tu. Wewe ulitupeleka mbio hiyo sekta. Juu my friend, watu wanakula githeri. Watu wanakula githeri, wewe umenunua mandazi na ova, umechanganya hizo vitu zote.
Mandazi,
Sasa unaweza kula.
bana,
Uchukue mandazi uchanganye na githeri na avocado.
I don't remember I don't remember hata kama nishaikula hii mwaka inaisha, sikumbuki kama nishaikula kitu kama hiyo.
You can imagine. But that is what we call evolution.
But back then that's where when you used to have the githeri na uweke mandazi ilikuwanga 5 bob, eh?
Kwanza ile yellow.
Donuts ya yellow. Yellow ndani.
Ai, ulikuwa unasumbua bwana.
Changanye hiyo, uchanganye hapo ni lunch.
Lakini unajua pia mimi nilikuwanga rafiki yako juu ya hiyo. Ukweli vitu on the show. Najua hiyo time usingesema, lakini ukweli ikisemwa tu, mimi nilikuwa rafiki yako ndio nipate kukula ile vitu ulikuwa unakula juu.
Alafu ikafika time tukaanza kukula, nikaanza kukula sijui jikoni.
You can imagine.
But our parents tried.
Lakini lazima ungekuwa tu na marafiki kama mimi.
Our parents tried, whatever. We tried. Ndio tukatoka hapo, ndio tukaenda sasa tuanze kuenda
Tukaenda secondary school, high school.
secondary school. Chadwick Library.
By the way, sisi hatukuenda secondary school.
We went to high school.
Sisi tulienda high school.
We went to high school, but we tried. But we went to high school, but no, you can't go to high no.
The Luo in me can't allow me to say that I went to secondary school. Because secondary school were village schools those days.
Village,
But that time, though my high school is just a village school.
No. But it's trying, iko na gorofa.
Eh, and but those schools, high school shaped us.
Nimeona wameweka gorofa, so it can't be so.
High school, even primary shaped us because ile maisha tulikuwa tunakuwa na saa hii, it was just amazing.
High school is one primary. Mr. Usia, yeah.
Kwanza ile time tumefunga, mimi na wewe tu pale library Chadwick.
Library, Chadwick Library. Naingia hapo saa 4, unajua tutasoma mpaka jioni saa 9.
Saa 10.
Saa 10, alafu tuende tuzunguke kwa reli.
Lakini shida moja, inafika saa 6 mnatoka, mmesoma 2 hours, lakini mzazi amejua umetoka hapo, kumbe mmeenda madili.
Mnatoka na wamejua nyumbani, wamejua you are not there, you are not in the library. Kwa reli. Tumeenda tumetembea huko.
Why are we insisting kwa railway?
Tumeenda tumetembea nyuma ya Butere Girls huku chini. Tumetembea Butere mzima. By then sasa kwanza uko na bag na umeenda library.
Na umeenda library.
You can imagine. So center of attraction, you are the only one.
But also we were also lucky in a way.
Aya, we are very lucky.
Unajua kwenu iko karibu na library.
Yeah.
So tungeweka huko vitabu na tuende mrando.
Umeenda kuzunguka.
Sasa mimi wa mbali ndio nilikuwa na deal. Juu mzazi anajua hata nimeenda na vitabu, kumbe nimeacha kwenu.
Umeacha kwetu.
Nimeenda kurandaranda. And it was nice. Siku hizi vijana wakijaribu tu kufanya hiyo ni bangi wanaenda kuvuta.
Kapambana si kama but
But sasa sisi unajua ilikuwa inatupea experiences.
back then it used to be good. It used to be better.
Yes, it used to be good.
Si kama sahi.
Si kama saa hiyo wewe mtoto wako akitoka aenda azunguke tu na wenzake bila plan, utapata anavuta bangi, anafanya nini?
Yeah. Then you need to be hard on, bana, it's hard, but you need to try.
Yeah. But we thank God for this. Juu hata mtu akiangalia saa hii there is a difference ile tunajaribu kufanya kwa maisha.
So tukaenda na tukafika nursing, eh? Tukaingia Butere.
Wewe ukaenda nasi, mimi nikaenda Nairobi.
Tukaingia Butere. Tukaenda Nairobi. Ai, ndugu yangu umekaa Nairobi. Alafu why you not saying that it was the first time for you to go to Nairobi?
But it was just hii experience wacha tu. Nilienda.